Kampeni yetu hii ambayo tunapenda kuzindua mbele yenu ni Kijani Fact Scan. Sasa kwa nini Kijani Fact Scan? Nini Kijani Fact Scan? Tunamaanisha nini? Ndugu zangu, tumekuwa tukipata taarifa nyingi sana kila leo kupitia mitandao ya kijamii, kupitia watu mbalimbali, wengine wanaojiita wanaharakati huru, wengine wanasiasa wabobezi, wengine ni wakurugenzi au viongozi wa taasisi mbalimbali. Lakini kuna mkanganyiko mkubwa sana wa taarifa tunazozipokea. Na sisi kama vijana hatuwezi kukaa kimya. Ni wajibu wetu vijana wa Chama cha Mapinduzi kuwa na mkakati maalum ambao utazungumza ukweli, kuainisha yale ambayo yanasemwa ya upotoshaji, uchonganishi, yanayoleta kuvuruga, yanayotaka kuleta kuvuruga amani ya taifa letu. Kupitia kampeni hii Kijani Fact Scan, tutatetea ukweli, tutaelimisha jamii na tutatokomeza upotoshaji, uzushi na uongo unaoenezwa kwa ajili ya serikali yetu, chama chetu, viongozi wetu. Kampeni hii italenga kutoa maarifa sahihi. Wote tunafahamu kwamba bila taarifa sahihi ni vigumu kufanya maamuzi, na hasa katika kipindi hiki cha kuelekea katika uchaguzi mkuu. Ni muhimu kwa kijana wa Kitanzania, kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa mzalendo tu yoyote kupewa taarifa ambayo imechujwa, yenye ukweli na uhakika. Tutajibu hoja kwa hoja katika kampeni ya Kijani Fact Scan. Hivi juzi kati tumesoma katika mitandao baadhi ya wanaharakati wametuhumu serikali juu ya mambo mengi sana. Wametuhumu jumuiya zetu, jumuiya hii ya vijana, kwa kutusingizia mambo mengi sana. Na mwingine alidiriki kusema kwamba tunatumia vijana wetu kuleta vurugu au kuteka watu. Wanatumia na majina yetu kwamba tunatumia vijana wa jumuiya yetu kufanya hayo mambo ya hovyo. Lakini sisi hatutakaa kimya. Tunataka tuwaambie Watanzania, tunataka tuwaelezee wazalendo, wananchi wa Tanzania ukweli. Na kupitia Kijani Fact Scan tutaangaza ukweli wote ambao umekuwa ukifichwa na watu ambao hawana nia njema na taifa letu. Kwa namna gani au vigezo gani tutatumia? Kijani Fact Scan tutashirikiana na wadau mbalimbali wa kijamii. Mara nyingi watu wamekuwa wakisema sisi tunazungumza sisi kama sisi tu, yani vijana tujikuta vijana wa Chama cha Mapinduzi, basi tuna midahalo yetu. Lakini katika kampeni hii au operation hii maalum ya Kijani Fact Scan tutazungumza, tutakaa chini na maprofessors, watatueleza kwa takwimu, watatueleza wakurugenzi wa taasisi juu ya utekelezaji wa ilani na kwa namna gani tumewawezesha vijana wengine kupata fursa mbalimbali ndani ya taifa letu kupitia Chama cha Mapinduzi. Siku zote ukweli, mimi ni Mkristo, ninaamini kabisa ukweli utakuweka huru. Hata Biblia imeandikwa hivyo. Na sio vyema tukaelekea katika kipindi cha uchaguzi kwa kuchafua viongozi wetu, kuchafua taasisi zetu.